For just a few. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into all the jars, and as each is filled, put it in to one side. Verse 5, she left him and shut the door behind her and her sons. They brought the jars to her, and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, "Bring me another one." But he replied, "There is not a jar left." The oil stopped flowing. Verse 7, ndio kumalizia. She went and told the man of God, and he said, "Go, sell the oil and pay your debts. You and your sons can live on what is left." Some tafadhali.
Okay. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimininie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen.
Amen.
God bless you. Bwana akutende mema ndugu yetu katika jina la Yesu Kristo. Huu ni ule wakati huyu mama ambaye alikuwa mke wa mzee mmoja ambaye alikuwa mwana wa manabii, na akapaza sauti akalilia Elisha, na akamuita, na akampaza sauti akamuita, akamwambia, bwana wangu amekufa na sasa ninadaiwa pesa, na sasa wako karibu kukuja kuchukua vijana wangu wawili wakawafanya wakuwa watumwa. Naye Elisha akamjibu huyu mama akamuuliza, ungetaka ama ungependa nikusaidie namna gani? Ni nini ambacho uko nacho katika nyumba yako? Naye huyu mama akamjibu akamwambia, hakuna kitu ambacho kiko katika nyumba yangu ijapokuwa chupa kidogo cha mafuta ndiyo kiko katika nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Naye Elisha akamuelezea akamwambia, chukua, enda uzunguke kwa jirani zako, uende ushukue chupa ambazo hazina kitu, empty jars. Na ukichachu uchukua zote, ukusanye zote, ukuje uzilete katika nyumba yako. Na utakapozileta uchukue ile mafuta kidogo, ule mkebe ambao uko nao wa mafuta, uchukue yale mafuta uanze kumwagilia kupitia kwa vile vikombe ama vile vyombo ambavyo umeokota kwa wale majirani, na akamwambia umwagilie pale. Naye huyu mama akachukua vyombo majirani akazikusanya akazileta pale. Na wakati alipoziingiza kwa nyumba, alikuwa ameambiwa atakapoziingiza ufunge mlango na uanze kumwagilia mafuta. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Akaanza kumwagilia mafuta. Akaanza kuambia kijana yake, analeta moja kwa moja, analeta moja, anaweka mafuta, inajaa. Anamwambia leta ingine, anaweka, inajaa, anamwambia weka kando. Akajaza mafuta vile vyombo vyote na vikajaa vyote na vikaisha. Bwana asifiwe sana. Na wakati alipoitisha kijana ya mwisho, akamwambia leta ingine, akamwambia vichaisha. Na ndivyo akatoka akaenda kwa Elisha mtumishi wa Mungu, akamwambia ya kwamba vyombo vyote vimemalizika, sasa tutajaza kila chombo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ndivyo Elisha akamwambia, sasa ninakuamuru sasa uende uchukue yale mafuta, vile vyombo vyote viko na mafuta, uende uuze yale mafuta ulipe deni, na yale itakayobaki muweze kutumia pamoja na wana wako. Bwana asifiwe sana. Kama vile tunavyojua alikuwa na deni. Nilikuwa nadhani ya kwamba labda mume wake alikuwa amekopa mahali loan, Labda alikuwa ameingia kwa sako fulani akachukua loan, ama kwa banki fulani akachukua loan. Kwa hivyo alikuwa na ile loan. Sasa Mungu akawakujia kupitia kwa Elisha ili wakaweze kulipa ile deni. Ujumbe wangu ama kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo unasema hivi: what to do when you don't know what to do. What to do when you don't know what to do. Bwana asifiwe sana. Yaani unapaswa kufanya nini wakati haujui utafanya nini? Unajua kuna wakati huwa unafika katika maisha haya unajipata katika hali kama hii, haujui utafanya nini. Bwana asifiwe sana. Haujui utaanza wapi, haujui utafanya nini katika ile hali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama umewahi mahali unapaswa ufanye uamuzi fulani na hujui utapitia njia gani, utafanya uamuzi gani. Bwana asifiwe sana. Hata wakati mwingine unapata na changamoto katika nyumba yako ama katika boma yako, unashindwa utaanza wapi. Watoto wamekuwa vile wamekuwa wajeuri, wamekuwa wakaidi, unashindwa utaanza wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda mume wako ama mke wako ama jamii yako, hakuna mtu anasikiliza mwingine. Sasa wewe umekaa pale ukiwa mzee wa nyumba ile, unashindwa utaanza wapi, utamalizia wapi. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninataka tuangalie ni vipi tunapaswa kufanya nini wakati kama huo hatujui tunapaswa kufanya nini. Bwana asifiwe sana. Unajua ile hali ni hali ya kuchanganyikiwa. Mtu huwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Na kwa lugha ya kisiasa ama lugha ya mtaani, ninasikia watu wakisema ya kwamba wakiambiana utajua haujui. Kuna wakati huwa unafika unajua haujui. Kuna wakati yale mambo yote unayajua unajipata haujui. Bwana asifiwe sana. Unajipata katika hali ambayo haujui utafanya nini, haujijui, haujui utaanza wapi. Labda upate mtu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio ninataka tuangalie tunapaswa kufanya nini. Jambo la kwanza, tumesoma hapo mstari wa kwanza, neno la Mungu limesema the wife of a man from the company of the prophets cried out to Elisha. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba huyu mama ambaye ndiye alikuwa mke wa mwana wa manabii akalia, akalilia Elisha. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu limesema ya kwamba he cried out to Elisha. Bwana asifiwe sana. Alikuwa amefika mahali ambapo hajui atafanya nini. Akajipata mahali akajua hajui. Akapata anadaiwa. Sasa watu wa bank wamekuja na gari pale, wanadai pesa zao, na mume wake amekufa. She is a widow, hana mume, yeye ni mjane. Bwana asifiwe sana. Sasa watoto wako hapa wanataka kuchukuliwa wafanyike kuwa watumwa. Na unajua vile mama huwa anapenda watoto. Mama analinda mtoto, huwa anapenda mtoto mpaka anamlinda. Anaweza fanya jambo lolote lile ili aweze kulinda mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Sijawahi ona, ijapokuwa ni siku hizi unaona watu wanaenda kinyume na watoto wao ama wanawatupa au wanawafukuza. Ijapo ungeona mama anafukuza mtoto wake kwa sababu anajua uchungu wa mwana. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama akajipata katika hali ile, amechanganyikiwa. Mimi ni mjane, mume wangu amekufa, hii ni loan sijalipa, hawa ni watu wa bank wamekuja hapa wanataka kuchukua mtoto wangu, watoto wangu wafanyike kuwa watumwa. Akajipata katika hali ile. Lakini akajua jambo moja. Bwana asifiwe sana. Nikitaka kujua vile nitakavyofanya, ninapaswa kumuita mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. He cried unto Elisha. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunalopaswa kufanya ili tuweze kujua vile tunapaswa kufanya ni kuuliza. It is to ask. Bwana asifiwe sana. Ni kuuliza ama kulia. Bwana asifiwe sana. Huyu mama alimulilia Elisha, akamuita na akamulilia, akamuelezea vile kunafanyika, akamuelezea vile kumeendelea, akampatia hadithi, akamuelezea vile kumefanyika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi sijui wakati unapojipata katika shida ama wakati unapojipata katika changamoto, huwa unakimbilia nani? Huwa unamuita nani? Huwa unamulilia nani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini huyu mama akaelewa siri ya kujua ni nani anapaswa kumuita amsaidie ajue atafanya nini. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo akamuita huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Bwana asifiwe sana. He cried out to Elijah. Na wakati nilipokuwa najaribu kuangalia maana ya to cry out. Crying out means to appeal for help. Ni kuuliza ama ni kuappeal upate msaada.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alimuita Elisha ili aweze kumsaidia angalau apate msaada. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hangeweza katika hali ile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliyesema kwa Kiingereza akasema hivi, desperate times calls for desperate measures. Bwana asifiwe sana. Wakati uko katika ile hali ya kuchanganyikiwa, unapaswa uchukue hatua. Haleluya. You are supposed to take desperate measures ya kumuita mtu ambaye anaweza kusaidia. Bwana asifiwe sana. Na unapaswa sisi ambao tumeitanishwa na Mungu, tunapaswa kumuita nani? Kumuita Mungu ili aje atusaidie, atuonyeshe njia ya kutoka katika ile hali ya kuchanganyikiwa katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi 91, Psalms 91 verse 15, tunaweza kuona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi vile alivyofanya katika alivyosema wakati tunapopata katika changamoto ama katika kuchanganyikiwa, au wakati tuko katika hali ya kutojua hatujui. Alisema hivi, Psalms 91 verse 15, He will call on me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. Tusome kwa tafsiri ya Kiswahili.
Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ataitana, ataita Mungu naye atamjibu. Kwa hivyo wakati uko katika ile hali ya kuchanganyikiwa, ile ndiyo hali nzuri, ama katika ile hali unapaswa kuomba, unapaswa kuitana, unapaswa kumuita ambaye ana uwezo zaidi. Unaweza ita mtu katika ile hali ya kuchanganyikiwa na mtu akose kukusaidia kwa sababu mtu amepungukiwa. Tuna upungufu sisi kama watu. Mwathani arogoco. Unaweza ita rafiki yako ashindwe kukusaidia. Kama angeita rafiki yake huyu mama, labda angepata mtu, angepata rafiki yake labda hana msaada, kwa sababu ile loan ambayo bwana yake alikuwa ameacha, alikuwa na loan kubwa, labda angemsaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini akajua ya kwamba kuna mtumishi hapa anayeitwa Elisha na amebeba Mungu. Huyu ndiye nitakaitia ili aje anisaidie. Bwana asifiwe sana. Na akamuitia Mungu naye akasikilizwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So it is good to call upon the Lord. Na ningetaka kuwahimiza asubuhi ya leo, ni vizuri wakati unapopitia katika changamoto, wakati unapitia katika kuchanganyikiwa, hiyo ndio hali nzuri ya kuitia Mungu na kulitia jina la Mungu, kwa sababu tunapomuita Mungu, huyu Mungu huwa tayari kutusikiliza. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa tayari kila wakati kutusikiliza, lakini anapata hakuna mtu ambaye anamuita. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja aliyesema ya kwamba kuna ombi moja Mungu hawezi jibu. Kuna ombi moja Mungu hawezi sikiliza. Ombi ambalo halijaombwa. Bwana asifiwe sana. There is only one prayer that God cannot and will not answer. The prayer that is not prayed. Kama hilo ombi haujaliomba, Mungu atalijibu namna gani? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kuomba, tuweze kulitia jina la Bwana katika hii changamoto tunayoipitia. Wacha kwenda kutafuta ushauri kwa watu, wacha kwenda kutafuta ushauri mahali pengine, tafuta ushauri kwa Mungu. Liitie jina la Bwana kama jinsi Daudi alivyosema, ataitia jina la Mungu naye atamjibu. Huyu Mungu tunapomuita, yeye hututegea sikio na huja anatujibu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kama Mungu anaweza patikana, sikupatikana mtu ambaye atamuitia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili aweze kupokea msaada. Huyu mama alimitia Mungu naye akapokea kusikilizwa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo linaweza tusaidia. The next thing that can help us to know what to do when you don't know what to do, it is to listen and obey. Listen and obey. Sikiliza na utii. Listen and obey. Hapo tumesoma mstari wa pili. Tusomee hapo mzee wa kanisa mstari huo wa pili. Hapo tumesoma Wafalme wa pili 4. Tusomee mstari wa pili na mstari wa tatu.
Mstari wa pili na watatu inasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Amen.
Amen.
Elisha replied to her, how can I help you? Tell me, what do you have in your house? Your servant has nothing there at all, she said, except a small jar of olive oil. Verse 3. Elisha said, go loud and ask on your neighbors for empty jars. Don't ask for just a few. Bwana asifiwe sana.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Elisha alisikiliza huyu mama, akasikia kilio chake. Na wakati alipomsikiliza akamuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Ni nini ambacho uko nacho katika nyumba yako? Naye akamjibu, niko na chombo. Yaani hakuna kitu, lakini niko na chombo kidogo ambacho kimebeba mafuta. Bwana asifiwe sana. Naye huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha akamwelezea akamwambia, enda uzunguke kwa jirani zako, uende uchukue vyombo uvilete, vyombo ambavyo havina kitu uweze kuleta kwa nyumba yako na uvijaze maji. Bwana asifiwe sana. Kile kinachonifurahisha kupitia kwa neno hili ni ya kwamba Elisha alimsikiliza. Na wakati Elisha alipomsikiliza akampatia instructions. Na wakati alipompatia maagizo ama akampatia instructions, na yule mama akasikiliza vile Elisha alivyosema na akachukua hatua, akasonga mbele kwa imani, akatii sauti ya Elisha, akatii yale maagizo, akaenda akazunguka kwa jirani zake akiomba vile vyombo. Na alikuwa ameagizwa usiombe vyombo kidogo, lakini ombe vyombo vingi. Akapiga hatua akitii ile sauti ya mtumishi wa Mungu, akaenda akaomba vile vyombo, na wakati alipoviomba akavileta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo jambo lingine ambalo linaweza kusaidia ukatoke katika ile hali ya kuchanganyikiwa, katika ile hali ya kutojua vile utakavyofanya, ni vizuri kusikiliza Mungu. Bwana asifiwe sana. It is good to listen to the divine instructions of God. Ni vizuri kusikiliza Mungu anasema nini katika ile hali ambayo unayoipitia. Kwa sababu katika kila hali ambayo tunaipitia, Mungu huzungumza katika ile hali. Bwana asifiwe sana. Na tumeona katika maandiko kuna watumishi wengi ambao walipitia katika vita, katika wana wa Israeli walipitia katika vita na wakapangiwa mambo mabaya. Lakini wakati walipopangiwa mambo mabaya na wakapitia katika zile changamoto, walikuwa wanapiga hatua, wanaenda mbele za Bwana, wanauliza Mungu atafanya nini. They inquired from God. Bwana asifiwe sana. Walililia Mungu na wakatega sikio wasikilize Mungu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Ukimtazama kama Yehoshafati, wakati alipopitia katika kuletewa ripoti ya kwamba watapigwa na Waamoni na Wamoabi, alichukua hatua ya kufunga kula na kunywa, akaenda mbele za Bwana akauliza Mungu, hawa watu wamepanga kutupiga, sasa tutafanya nini? Bwana asifiwe sana. Naye Mungu akamuelezea vile watakavyofanya, vile watakavyopiga hatua. Akawaelezea akawaambia, hivi vita si vyenu, lakini hivi vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe sana. Akawaambia, pigeni hatua mkielekea vitani. Bwana asifiwe sana. Mwende mkutane na jeshi hilo ambalo linataka kuwapiga. Nao wakatii ile sauti. Bwana asifiwe sana. Elisha akasikia sauti ya Mungu vizuri, and he obeyed divine instructions from God. Bwana asifiwe sana. Na kupitia kwa kutii, Mungu aliwapigania. Mpendwa, kile unachohitaji ni kutafuta Mungu na kumuita, na unapomuita, kwa sababu Mungu hunena, usikilize sauti yake vizuri, umuulize Mungu, katika hii hali nimechanganyikiwa, sijui nitafanya nini. Watoto wangu wamekuwa wakaidi, ninapitia katika ukosefu. Sasa watoto wangu wanamaliza class 8. Sasa baada ya class 8 ninaenda kuwapeleka form 1, sina pesa. Bwana asifiwe sana. Sasa nitafanya nini? Na Mungu ni mwaminifu, Mungu wetu hunena. Bwana asifiwe sana. Kama vile alivyomnenea huyu mama, akamuelezea jinsi atakavyofanya ili atoke katika ile changamoto ya kukuja kushotwa kwa sababu ya ile deni aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu. Kama kunaweza patikana mtu anayetii sauti ya Mungu, naye huyo ndiye atakayepiganiwa na Mungu, na aone Mungu akimshindania katika kila hali na katika kila jambo katika jina la Yesu Kristo. God is still speaking. Who is listening? Mungu bado ananena. God is still speaking. Nani anayenena? Unajua siku hizi watu wengi tumekuwa busy. Yaani tumekuwa busy katika kazi zetu. Hata wakati tunapokuja katika maombi hatupati nafasi ya kuelezea Mungu ni yapi tumuombe Mungu na tumuulize vile tungetaka atufanyie. Baada ya hiyo tuketi pale, unyamaze, usikilize Mungu, usikie anasema nini. Bwana asifiwe sana.
Imekuwa ni biashara ya kunena na Mungu na kumuelezea mambo mengi, kumwambia ninataka 1 2 3, unaweka orodha mpaka 10. Lakini uketi pale uulize Mungu, sasa ungetaka nifanye nini? Bwana asifiwe sana. Usikilize Mungu, usikie anasema nini. Kwa sababu katika kila hali Mungu ananena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu hunena. Ngai nĩaragia na akoragwo etereire mũndũ ũrĩa ũngĩmũthikĩrĩria, ũrĩa ũngĩtega gũtũ gwake amũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Kama huyu mama kama angesikiliza Elisha ama asikilize maagizo ya Elisha, haleluya, hangesaidika. Angemwelezea shida zake na akae pale abaki na ndeni yake na watoto wake washukuliwe wafanywe kuwa watumwa. Lakini huyu mama aliketi pale akamsikiliza. Baada ya kumsikiliza akatii maagizo. He obeyed the divine instructions. Akachukua hatua, akaenda kwa majirani, akachukua vile vyombo, akakuja akaanza kujaza mafuta. Bwana asifiwe sana. Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu. Katika hiyo hali unayoipitia, si umuitie Mungu, na utakapomuita si Mungu anene nawe, akuweze kukuonyesha, akufungue macho, akuonyeshe ile njia utakayoipitia, na atakaponena si uchukue hatua na utii. Haleluya. Na utakapotii uone ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ukubwa, haijalishi upana wa ile shida unayoipitia. Labda imekuwa kama mlima, imekushida. Umeongea na jamii yako imeshindwa. Umeongea na watu wakubwa wameshindwa. Haleluya. Nimekuja nikuhimize, nikuambie ya kwamba ni vizuri tumsikilize Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuliitie jina la Mungu, alafu tusikilize, alafu tuweze kutii na tufanye jinsi anavyosema katika jina la Yesu Kristo. Jambo hilo lingine la tatu, after praying, after listening and obeying, it is good to trust. Trust in God. Bwana asifiwe sana. Huyu mama hapo tumesoma mstari wa 5, neno la Mungu limesema she left him and shut the door behind her and her sons. They brought the jars to her and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, bring me another one. Tusomee mstari wa 5 peke yake.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akachukua vile vyombo kama vile alivyokuwa ameagizwa. Na sijui kama unajua, umeenda kupelekea mtu shida akusaidie, angalau akulipie deni. Badala ya kukulipia deni, anakwambia ni nini unacho. Bwana asifiwe sana. Yaani umeenda kwa mtu ukiwa na deni, uko na shida, kuna loan ambayo uko nayo na imekushida kulipa. Sasa umeenda kulilia mtu, umemwambia nisaidie kwa sababu niko na loan niko nayo. Bwana asifiwe sana. Alafu huyo mtu akuulize ni nini uko nacho kwa nyumba yako. Kama umeenda kuomba msaada, una msaada kweli kwako? Kwa hiyo kumaanisha hauna kitu. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo unaona huyu mama wakati alipojibu, alimjibu ya kwamba kwangu hakuna kitu, lakini akakumbuka kuna kitu. Anamwambia kuna chombo kidogo ambacho kimebeba mafuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ilichukua hatua ya imani. Haichukua hatua ya kutumainia. Vile huyu mtumishi alivyosema, nitaamini hivyo, nitasimama kwa imani, niamini vile mtumishi wa Mungu alivyosema, na niweze kupiga hatua ya imani, nifanye vile alivyosema. Bwana asifiwe sana. Sometimes it is good to take a step of faith. Bwana asifiwe sana. Hata kama huelewi. Unajua wakati mwingine huwa tunagojea tuweze kuelewa na our own reasoning. Unajaribu kureason kama mtu, vile nimeambiwa nichukue vile vyombo. Vyombo na mafuta na pesa zinapelekana wapi? Unaweza changanyikiwa ushindi wanasema nini? Pesa na mafuta zinakujiania wapi? Lakini iligharimu huyu mama kuamini vile mtumishi huyu wa Mungu Elisha alivyosema. Akaamini hata kama hajui kutafanyika nini. Akaamini na akatii, akachukua hatua ya imani, akaingia kwa nyumba na vile vyombo na akaanza kumwaga mafuta kama hajui anafanya nini. Lakini wakati alipomwaga mafuta kwa chupa ya kwanza, akaona imejaa. Akaweka ya pili ikajaa. Haya. Akaweka ya tatu, akaambia kijana leta ingine, akajaza ya tatu. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuona miujiza inatendeka. Akaweka ya tatu, akaweka ya nne, akaweka ya tano, akaweka, akaweka. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu alikuwa ameambiwa asitafute vyombo kidogo, alikuwa ameambiwa atafute vyombo vingi iwezekanavyo. Kwa hivyo ni kumaanisha havikuwa vyombo kidogo, vilikuwa vyombo vingi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo iligharimika imani kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, inatugharimu Kama unataka kutoka katika ile hali ambayo uko ndani yake, ondoa shaka katika maisha yako. Ondoa shaka katika hiyo changamoto unayoipitia. Wacha kuangalia ukubwa wa changamoto. Wacha kufikiria na mawazo yako. Wacha kuweka shaka katika ile hali, lakini chukua hatua ya imani. Bwana asifiwe sana. Ufanye jinsi Mungu anavyosema. Haleluya. Kwa sababu Mungu hunena katika jina la Yesu Kristo. Kama vile alivyonenea huyu mama alikuwa anaitwa Hagari. Alikuwa ameisha. Sasa wamekunywa maji na kijana yake Ishmael. Maji imeisha, anashindwa atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Na wakati sasa amechanganyikiwa, akachukua mtoto, akamweka chini ya mti. Na alipomweka pale, akaenda mbali asione mtoto wake akifa. Lakini malaika akatokelezea, akamfungua macho, akamwonyesha kisima ambacho wataweza kuteka maji wampatie ule mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inapichukua ama inagharimu hatua ya imani, inagharimu imani. Haleluya. Si Mungu na atusaidie ainue imani yetu, iweze kutusaidia tukatoke katika ile changamoto, katika ile shida unayoipitia, katika hiyo shida ambayo imekufanya hujui utafanya nini, umechanganyikiwa, unashindwa utaanza wapi umalizie wapi. Haleluya. Labda ni ugonjwa umeingia katika boma yako, labda ni ugonjwa umekushika, unashindwa sasa ugonjwa umetoka wapi, nitaanza wapi, nimalizie wapi, nitachukua dawa za miti, nitaenda hospitali, nitafanya nini? Umechanganyikiwa. Lakini chukua hatua ya imani katika jina la Yesu Kristo. Uamini neno la Mungu, uamini neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa kuamini neno la mtumishi wa Mungu Elisha, huyu mama akafanya jinsi alivyoambiwa, akafanya na imani katika jina la Yesu. Kama kungekuja mtu mwingine atazame vile huyu mama anafanya, angesema huyu mama amerukwa na kichwa. Bwana asifiwe sana. Unajua mambo mengine huwa inafanywa na watu walio na imani, huwa inaonekana kama ni ujinga ama inaonekana kama ni kichaa. Lakini endelea kufanya, hata kama watu watasema uko na kichaa, unajua ya kwamba hii ni imani. Bwana asifiwe sana. Unatumia imani ile, unaifanyisha kazi katika jina la Yesu Kristo. Mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mother Teresa alisema hivi, nataka kunukuu maneno aliyoyasema. When Jesus is all you have got, you discover that Jesus is all you need. When Jesus is all you have got, you discover that Jesus is all you need. Wakati unapogundua ama unapojua ama unajipata ya kwamba ile kitu kikubwa uko nacho ni Yesu, unagundua ya kwamba Yesu ndiye unayehitaji katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ukijua ya kwamba uko na Mungu, utaweza kuelewa ya kwamba uko na chochote ambacho unachokihitaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika changamoto zinapokuja, unapochanganyikiwa katika maisha, unajua ya kwamba mimi nina Mungu. Na kama nina Mungu, niko na kila kitu ambacho ninataka. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji mmoja akasema ya kwamba kama umebeba Mungu, umebeba kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kama umebeba Mungu, umebeba kila kitu. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo sababu huyu mama aligundua ya kwamba nikipatana na mtumishi wa Mungu ambaye amebeba Mungu, nitaweza kulipiwa hii deni. Bwana asifiwe sana. Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu. Katika hiyo hali ulio ndani yake, ujue ya kwamba una Mungu na atakubebea kila kitu, atakubebea mizigo, atakubebea hii changamoto unayoipitia kama jinsi alivyobebea huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Jambo la mwisho, it is good to believe God for more. Ni vizuri kumwamini Mungu kwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo tumesoma neno la Mungu limesema verse 3 part B. Tusome verse 3 yote. Elisha said, go round and ask all your neighbors for empty jars. Don't ask for just a few. Tusome hapo tafadhali.
Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Hapo ndio nataka kusema. Lakini usitake vichache. Chukua mingi iwezekanavyo.
Nyingi nyingi nyingi.
Kwa hivyo alikuwa anataka kuchochea imani ya huyu mama. Alikuwa anataka kumwambia ya kwamba amini Mungu, Mungu ambaye ni zaidi. Amini Mungu kwa ongezeko. Bwana asifiwe sana. Amini Mungu ambaye anaweza kufanya zaidi. Bwana asifiwe sana. It is good to believe God for more because Mungu wetu hufanya zaidi. Neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20, neno la Mungu huwa linasema ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya zaidi. Haleluya. Kutukirimia zaidi ya jinsi tunavyoomba na jinsi tunavyomuuliza. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo Mungu tunayemuomba, Mungu ambaye tunayemtazamia, Mungu ambaye tunayemulilia na tunayemuita katika changamoto ama katika ile hali ama katika lile hitaji ulilo nalo, ana uwezo wa kufanya zaidi. Na ndivyo mtumishi wa huyu Mungu Elisha alivyomwambia huyu mama, enda usitake vichache, enda uchukue vyombo vingi iwezekanavyo. Bwana asifiwe sana. Si Mungu na atusaidie tupanue ghala zetu katika jina la Yesu Kristo. Tufungue mioyo yetu kwa zaidi, tuanze kuona Mungu akifanya zaidi katika jina la Yesu Kristo. Anza kuona Mungu akifanya mambo makubwa, anza kuona Mungu akikubadilishia hali, anza kuona Mungu akibadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na wacha nikwambie, vile vyombo alivyovichukua, mafuta iliishia mahali vyombo viliishia. Bwana asifiwe. Mafuta iliishia mahali vyombo vili. Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu. Kama angekuwa na vyombo vingi, si angekuwa tajiri mkubwa? Labda angekuwa bilionea. Angekuwa bilionea mkubwa. Lakini yeye alichukua vyombo kulingana na uwezo wake. Akachukua vichache. Na kama angechukua mingi, angepata utajiri mkubwa. Kwa sababu wakati mahali tumesoma mstari wa 7 tukimalizia, neno la Mungu limesema ya kwamba alipoweka yale mafuta akarudi kwa mtumishi wa Mungu, akakuja akamuuliza, akamwambia ya kwamba nishajaza vile ulivyokuwa umeniambia, sasa nitafanya nini? Akamwambia sasa chukua vyombo, enda uvipeleke, uuze yale mafuta, ulipe ile ndeni, alafu ile itakayobaki ikuwe ni yenu na watoto wenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo akaenda akauza yale mafuta na akaweza kulipa ile ndeni kubwa aliyokuwa nayo, na akaweza kupata zaidi yao pamoja na watoto wao. Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tuwe watu ambao watafunguka mioyo yetu, tufungue mawazo yetu na macho yetu ya kiroho, tuanze kuona Mungu akifanya zaidi katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni yapi unayotaka kuyafanya mwaka huu. Mungu wetu ana uwezo wa kufanya zaidi. Wacha tusiwekee Mungu mipaka. Wacha tusiwekee Mungu ukuta. Tumwambie kwamba utafika hapa. Wacha tufungulie Mungu mipaka. Tuanze kuona Mungu akifanya zaidi katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuwe watu wa kuliita Mungu wakati tunapopitia katika changamoto. Wacha tuwe watu wa kumwamini na kumtazamia Mungu na kuamini maagizo yake na kuyafuata katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka uende mbele za Bwana, umwambie Bwana nisaidie katika hii hali ninayoipitia, katika hii hali ya kuchanganyikiwa. Bwana ninaomba ukanisaidie. Bwana ukaweze kunisaidia kukuamini. Nisaidie Bwana, unielezee. Baba unipe maagizo, unionyeshe njia nitakayoipitia ili nikatoke katika hii changamoto ninayoipitia katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father and my God, Lord, I'm crying upon you, dear Father. Ninaliitia jina lako ama jinsi huyu mama aliyomwitia Elisha. Baba, ninaitia jina lako Jehova, ili Bwana ukaweze kunisaidia ama kuelewa ni jinsi gani Baba nitakavyofanya Baba nitoke katika hii changamoto, nikatoke Bwana katika hali yote ya kuchanganyikiwa na maisha, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, Bwana, katika jina la Yesu, na Baba ukaweze kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Weka
Help me Lord, I am trusting upon you dear Father.
Bwana, what you do in Jesus' name.
I'm trusting you for more in the name of Jesus.
Jesus' name.
Ninakuamini kwa zaidi ili Bwana ukanifanyie zaidi katika jina la Yesu Kristo. I worship you Jesus. Ninakutukuza kwa sababu wewe unaweza. Pokea sifa zote ni zako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Baba, kadiri huyu mama alivyomwitia Elisha, Bwana akamsikiliza, Bwana akamjibu, Bwana ukamtumia Baba kuleta jawabu katika ile shida aliyokuwa anaipitia ya madeni. Baba, nasi Bwana tunakuitia jina lako asubuhi ya leo ili Bwana ukatusaidie, ili Bwana ukatuonyeshe njia, ili Bwana ukatuelekeze ni njia gani tutakayoipitia tukatoke katika hiyo changamoto katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukasaidie ndugu yangu, saidia dada yangu katika hiyo hali ya kuchanganyikiwa, katika hiyo hali anayoipitia, katika hiyo changamoto, katika huo ugonjwa, katika huo ukosefu. Baba, ninaomba ukamtokee Bwana, ukamsaidie, ukamwelekeze, ukamuongoze, ukamsaidie kwa sababu unaweza. Wewe ufanyaye zaidi, ninaomba ukamfanyie zaidi kama jinsi ulivyofanyia huyu mama katika jina la Yesu. Wewe unaitwa El Shaddai, Mungu aliye zaidi. Ninaomba ukafanyie wapendwa hawa zaidi pamoja na wale wote wanaotutazama katika jina la Yesu Kristo. Tutoe katika ile hali Baba, ukitusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Niuliza kama kuna mtu ambaye angetaka kumpokea Yesu Kristo, kaweze kurudia nyuma yangu na kuja mbele zako asubuhi ya leo. Mimi ni mtenda dhambi, ninaomba Bwana ukanisamehe, Bwana ukanirehemu. Ninaomba ukaondoe jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, na Bwana ukasajili jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tubariki sote na uzidi kutulinda na kutuhifadhi. Bariki wale wote wanaotutazama. Tubariki sote kama kanisa na ututengeneze kwa sababu unaweza. Na ni katika jina kuu safi la Yesu tunaomba haya yote na kuamini. Amen, amen. Shalom. Bwana wabariki, aweze kuwatenda mema na tuendelee kutazama katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Shalom.